Mfano, tunasoma visa vya mitume mbalimbali, qasasul anbiya. Kila mtume kaja kupambana na mazingira tofauti na mwingine. Wengine walikuwa ni wababe wa vita, wakapelekwa mitume kwenda kuwafahamisha wababe hao, kama akina Nabii Huda alayhi salam, watu wake walikuwa wababe, akabaki tu kuambia wa idha batashtum batashtum jabbarin fattaqullaha wa atiun, nyinyi jamaa, Allah amewapa neema ya nguvu, mkipambana na maadui zenu mnapambana nao kibabe, mcheni Allah na nisikilizeni, nitiini ninavyokuelekezeni. Watu wake walithubutu kumwambia man ashaddu minna quwwa, unatutishia kuadhibiwa sisi. Katika ulimwengu huu nani ana nguvu kuliko sisi? Nani anatuzidi sisi kwa nguvu? Mola wao aliyewaumba watu wao kawasifia, kasema lam yukhlaq mithluha fil bilad, ni watu ambao hawajaumbwa tena mfano wa watu hao katika miji mingine. Walikuwa wana nguvu, wana mali nyingi, wababe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kawapelekea mtume, wamefikishiwa ujumbe, wameonywa muda mrefu, mpaka wakati alipoamua kufanya maamuzi, kawaangamiza kwa upepo uliovuma wiki moja nzima. Nabii Lut alayhi salam na yeye katumwa kwa taifa lake. Watu walikuwa wamebadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, wana makosa mengi walikuwa wanafanya watu wa Lut, lakini kubwa lililoshika bendera, wamebadilisha maumbile ya kufanya mahusiano ya mapenzi ya jinsia moja. Mnafahamu kwenye Qur'ani kisa chake kilivyozungumzwa. Sasa ikiwa mwenye kubadilisha maumbile ya Allah kwa kuunganisha nywele ana laana, kwa kuchonga meno ili apate mwanya ana laana, mambo madogo madogo, seuze mtu ajibadilishe mwanamme awe mwanamke, ni kosa kubwa mno, na adhabu yao mnaifahamu watu hawa waliopewa. Lakini aya zimeshuka, mitume wengi wamekuja, visa vya watu wa zamani tunasimliwa, ndo kwanza wanazaliwa wengine makafiri wapinzani kama wale wa zamani au kuliko wale. Hivi visa vinavyosimuliwa wala havina athari kwenye nyoyo zao. Yale maovu yanafanyika na yanatangazwa hadharani. Sasa ndo nikatoa hiyo mifano nikasema yanafanyika mambo mabaya yanaudhi, lakini wanaoyafanya, wanaoyasimamia hamuwawezi. Hamuwezi kuondosha kwa nguvu zenu, hamuwezi kusema na hamuwezi hata kuchukia. Lakini hii kuchukia pia Mtume kasema ni imani dhaifu. Kivipi? Hikma yake ni hivi: man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi, yoyote kati yenu anayeona uovu unafanyika mbele yake kwenye jamii yake, atumie nguvu yake kuuondoa. Kwa mfano, sisi tuna nchi, tunamchagua kiongozi, na hakuna jamii isiyokuwa na kiongozi, lazima uwe chini ya bai ya kiongozi. Namchagua kiongozi, anasimama pale kwa maslahi yetu mapana. Tunapaswa kumshauri, kusikitika shida zetu kwake na azipatie ufumbuzi. Hata Mtume watu walikuwa wanamwendea na shida zao tofauti, wa mjini na wa majangwani, vijijini huko, na anakaa anafikiri, anapanga mipango mikakati kuwatatulia watu shida zao. Ni kiongozi. Sasa kama taifa tunaathirika hivi na hivi na hivi, sisi ni raia, lakini tuna uongozi wetu, viongozi wetu, tunawalalamikia, hili ni tatizo.
Hao tutakaowalalamikia tunawalalamikia au tunawashtakia, tunawaripotia, kwa sababu ndio nguvu yetu. Wakae wajipange, watumie nguvu walionayo, tuliowapa au tunayojua wanayo, waondoe huu munkari. Nguvu ipo, sinayo mimi, hunayo wewe, lakini yuko mwenye nguvu na ana uwezo wa kuitumia nguvu yake kwenye uovu huu. Ushirikiano wetu wa pamoja sisi na yeye, nguvu hii itafanya kazi. Huu ni uovu kwenye jamii yetu, tunaharibikiwa kwa kusimama jambo hili. Kwa ile nguvu itumike, huu uovu uondoke. Lakini unaonaje kama huyo unayemwambia mwenye nguvu, tunayetegemea nguvu yake, yeye akawa ndo mwenye hilo jambo, utafanyaje sasa? Utabaki utumie hii second choice, useme. Kuna kiongozi mmoja wa Afrika Magharibi katika hawa watu walioondosha ukoloni, alikuwa na msemo wake, anasema hakuna sikio lisilosikia maneno ya wengi, haswa wakiongea kwa sauti moja. Wa kusini kasema, wa kaskazini kasema, wa kati kasema, wa mashariki kasema, wa magharibi kasema, wote wanasemea suala fulani. Anayeambiwa lazima atasikia, atajua hawa ndo wenzangu, ndo watu wangu, ndo raia wangu. Kwa mujibu wa utamaduni wetu, hili ndo taifa. Taifa letu au taifa langu halitaki swali fulani. Kama ni muungwana, lazima atashusha kibri, atasikiliza malalamiko ya msingi ambayo yanaongelewa kwa hoja na watu wenye kujua kuongea. Kwa hiyo nguvu aliongea hana, lakini katumia anachoweza kutumia, ulimi wake kasema. Kwa hiyo tuseme, ukisema ushajitoa lawamani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umefanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako, kile ulichoweza kutumia ushakitumia, sasa unalaumiwa vipi? Lakini ukishabikia huo uovu, na we ni muovu pamoja na mwenye kuufanya. Sasa ikiwa mtu anao uwezo wa kutumia nguvu kuondoa munkari, hakutumia nguvu yake, kauacha munkari, una tabia munkari ya kukua na kuenea kama moto wa jangwani au moto wa porini, utamaliza msitu wote. Uovu utakaa juu, na ile insafu, wema, maadili na kila kitu kitatoweka tu. Na wenye kusema nao wakanyamaza kimya. Ndo kama hiyo aya tuliyosimliwa ya Banu Israili, kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani yale maovu yao wanayoyafanya. Yani watu wanavunja sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya makosa. Wenye uwezo wa kusema wanasema, nguvu hawana ya kuondoshea hayo makosa, lakini uwezo wa kusema, wenye uwezo walikuwepo wanasema. Wanaposema wenye uwezo wa kusema, kwenye levo ile ile ya wasemaji wanatokea wasemaji wengine tofauti, wanasema lima ta'idhuna qauman Allahu muhlikuhum au muadhibuhum adhaban shadida. Lima ta'idhuna qauman Allahu muhlikuhum au muadhibuhum adhaban shadida. Inawahusu nini ninyi kusema mambo haya? Hamna mawaidha mengine ya kusema zaidi ya haya. Kwa nini muwape watu mawaidha ambao wanafanya makosa yanayoeleweka na Allah mwenyewe akitaka atawaadhibu au atawaangamiza? Qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Sisi tuna Jitoa lawamani kwa Allah. Wajibu wetu kwenye hili ni hichi tunachofanya, kusema. Hatuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo maadhiratan ila rabbikum, sisi tunatoa udhuru mbele ya Allah. Tulichoweza kufanya ni kusemea hili suala kwa mujibu wa mafunzo ya mitume na mambo mengine. Hili jambo ni munkari, halifai. Sisi tunasema kwa hoja hii na hii na hii, kwa dalili hii na hii na hii. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya sisi kusema maadhiratan ila rabbikum, tunaondoa dharura, udhuru kwa Allah kwamba sisi hatuhusiki na makosa haya, uwezo wa kuondoa kwa nguvu zetu hatuna, tulichoweza ni kusema. Kwa hiyo sisi Allah tusamehe, mwisho wa uwezo wetu ni kusema. Sababu ya pili mnaotulaumia kwa nini tunawawaidhi watu, laallahum yattaqun, labda wataogopa waache, kwa sababu hakuna sikio lisilosikia maneno ya wengi, haswa wakiongea kwa sauti moja. Tunasema kwa kutegemea hawa tunaowaambia ni watu wana akili na wanafahamu. Kwa hiyo ikiwa kuna miongoni mwao watafahamu, basi watarudi, wataacha haya makosa. Sasa kusema pia kunakuwa ni lawama. Anaongea anayeongea, anaongea kwa hoja na dalili zake, lakini yanayosemwa si lazima yote yasikilizwe. Asiposikia aliyeambiwa, kosa linakuwa lake yeye mwenyewe, lakini asipoambiwa anayekosea, kosa linakuwa ni la wote, maana madhara ya kosa lake itaikumba jamii pana. Kwa hiyo wanajamii wote watabeba lawama juu ya kuenea kwa makosa hayo. Kwa hiyo kusema ni hatua ya pili. Ikiwa uwezo wa kutumia nguvu hatuna, basi tuseme.